Hello familia yangu pendwa, habari ya wakati huu wapendwa watazamaji, habari ya asubuhi, habari ya mchana, habari ya jioni. Naitwa Tabibu Lois. Katika video ya leo nitafundisha jinsi ya kumrudisha mpenzi umpendaye sana aliyekuacha. Mpendwa mtazamaji, mapenzi yanauma. Wanaume nadhani huwa hawaumii sana kwa mapenzi, ila wanawake ndio huwa tunaumia zaidi zaidi zaidi. Nimeshawahi kurukaruka huko mbele, ninajua nachoongelea. Napigwa simu nyingi sana, mpenzi ameniacha, mpenzi amefanya hivi. Mistake mnaofanya wanawake, unapokuwa na mpenzi hakikisha unamtuliza kwanza. Wanaume wana tabia ya kurukaruka, mara leo anaonja hapa, mara leo anaonja hapa. Kwa ili umtulize kwanza, jitahidi sana kufuatilia video ninazofundisha. Sasa leo nitafundisha jinsi ya kufanya kama mpenzi wako amekuacha, kama mwanaume, hasa mwanaume amekuacha, au labda mwanaume umeachwa na mwanamke unayempenda sana, basi utakachotakiwa kufanya, utatakiwa uchukue mchanga wa eneo lako, udongo namna hii. Huu ni mfano wa udongo, lakini wewe utachota kabisa ardhini uweke udongo. Halafu utachukua kitunguu, sio kitunguu saumu, kitunguu maji kama hiki. Hiki ni kitunguu. Halafu utachukua penseli au marker pen. Hii ni marker pen, mimi nitatumia marker pen. Sasa kitunguu kawaida huwa kiko hivi. Juu huwa kuna kichwa, chini huwa kuna hii ni kama mizizi. Hii. Sasa utatakiwa ufanye ukikigeuza namna hii kwenye mizizi huku, andika jina la mpenzi wako, labda anaitwa Amosi. Andika pembeni ya kitunguu, andika majina yake matatu au mawili, majina aliyozaliwa nayo. Amosi. Amosi Fredi, labda anaitwa Amosi Fredi. La tatu tuandike Tayo. Halafu pembeni yake tena au chini yake utaandika jina lako wewe ambaye unamkusudia arudi, labda unaitwa Lois, Lois Stefano Lami. Kuzunguka kitunguu hiki. Kawaida kitunguu kilivyo huwa kina, unapokatakata kitunguu huwa kina layers ndani ambazo zimeshikamana namna hii. Mnaokatakata vitunguu huwa mnajua. Ndani huwa kuna layers zimekamatana, huwezi kuziachanisha kwa mkono mpaka utumie kisu. Sasa kitunguu kina nguvu ya kukufanya wewe na mpenzi wako, mme wako, mchumba wako mshikamane namna hii na msiachane. Mshikamane namna hii na msiachane. Kwa hiyo baada ya kuwa umeandika haya majina, utachukua udongo. Usifanye kosa la kukigeuza hivi kitunguu kama kilivyotoka shambani. Hakikisha haya majina uliyoandika yanakaa kwenye base, kwenye kitako cha kitunguu namna hii, angalie juu, halafu utaweka kwenye udongo namna hii. Ukishaweka kwenye udongo, utasubiria mpaka jua linapotoka, jua la kwanza kabisa. Usifanye makosa. Jua la kwanza asubuhi huwa linatoka kuanzia saa 1:30 hapo saa 2. Utachukua hii glasi yenye udongo pamoja na kitunguu, weka juani. Wakati iko pale juani, iache kama dakika 10, halafu anza kumanifest, anza kudhihirisha huyu mtu arudi. Mwite majina yake. Labda kwa mfano anaitwa Lois. Lois, mpenzi wangu, ninakuomba urudi, bado nakuhitaji. Kwa nguvu ya kitunguu hiki, kama kitunguu hiki kilivyoshikamana, na mimi nataka moyo wako ushikamane na moyo wangu. Bado nakuhitaji, bado nakupenda. Unaanza kumanifest, kama kudhihirisha, kusali namna hii. Unaanza kusali, sali kwa dini yako yoyote, muombe Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mwenyezi Mungu huyu mtu bado nampenda. Ninakuomba ugeuze moyo wake, akapate kunipenda na kushikamana na mimi kama kitunguu hiki kilivyoshikamana. Basi moyo wake ukapate kushikamana na mimi na kuandamana na mimi. Utafanya hili zoezi kila siku kwa muda wa siku 4, usiruke hata siku moja. Ukiruka hata siku moja hautaona matokeo. Kwa asubuhi jua linavyotoka, fanya namna hii kila siku asubuhi. Halafu baadaye unakiacha pale juani kama saa nzima. Halafu baada ya saa nzima unakirudisha ndani, kiweke dirishani, sehemu ambayo mwanga wa nje utapiga. Kama unakaa peke yako weka dirishani. Unaweza unahakikisha unakunja pazia ili mwanga wa nje uingie ndani, upige hiki kitunguu. Kumbuka ni asubuhi jua linavyotoka. Baada ya hapo kiache saa nzima huku na manifest, Kirudishe ndani, kiweke dirishani kwa muda wa siku 4. Alafu baada ya siku 7 nipe ushuhuda. Utaona ushuhuda mkubwa sana. Hii ni nzuri sana kwa ajili ya kumrudisha mpenzi aliyekuacha. Lakini ukiona anakusumbua sana pia huyu mtu, kurudi lazima atarudi. Baadaye ukiona kusumbua sana niambie. Akisharudi tu nikutumie dawa ya kumtuliza. Hatakuja kukusumbua tena. Hatakuja kukusumbua kabisa. Naitwa Tabibu Lois, naamini katika sheria ya nguvu za asili, lakini pia naamini katika sheria ya nguvu za ulimwengu, yani universe. Hii ndiyo dawa kubwa kwa ajili ya kumrudisha mpenzi umpendaye, mchumba, mume. Lakini pia wakati mwingine kunapokuwa hasa wanandoa, kunapokuwa na vurugu nyumbani, kumbuka kukomboa ardhi yako kwa chumvi ya mawe. Chumvi ya mawe, ubani na mafuta ya mzeituni. Vinaleta amani sana ndani ya nyumba. Kumbuka kunyunyizia chumvi ya mawe mlangoni. Mtu anakuja na energy mbaya kutoka nje, basi ukishavuka ile chumvi ya mawe, ile energy mbaya, roho mbaya, roho za chuki zote zinaisha. Nimetumia chumvi ya mawe kwa zaidi ya miaka 15. Miaka 15. Nilikulia katika sitaki kuongelea sana, mazingira ndio kulia, lakini naifahamu vizuri sana. Nikukumbusha kwamba mpendwa mtazamaji, ninatibu vidonda vya tumbo kwa muda wa wiki 2, uvimbe wa kizazi, fibroids, ninatibu matatizo yote ya kizazi kwa wanawake na wanaume, natibu kwa muda wa mwezi mmoja, UTI sugu, PID sugu, uvimbe wa kizazi, ugumba mirija, chango, ninatibu kwa muda wa mwezi mmoja. Tunazo dawa kwa ajili ya tezi dume kwa wanaume wazee ambao wameziba mkojo. Jitahidi uwahi ikiwa hatua ya kwanza na ya pili. Tunazo dawa za kushusha presha pamoja na sukari. Tunazo dawa za moyo uliopanuka kwa ajili ya presha. Tunazo dawa kwa ajili ya macho, macho kushindwa kuona mbali au karibu, na vinyama vinavyoota ndani ya jicho namna hii. Tunazo dawa za meno, tunazo dawa za pumu, athma, kikohozi na mafua. Athma ndio pumu na mafua sugu. Tunazo dawa kwa ajili ya mifupa, magoti, mgongo na maungio. Tunazo dawa kwa ajili ya kusafisha ini na figo hatua ya kwanza, lakini pia tunazo dawa kwa ajili ya kansa hatua ya kwanza na ya pili. Unaweza ukanipata kwa nambari ya simu ya 0622074085. Lakini pia kwa wale ambao wana matatizo ya kiroho, maisha yako yamevurugika kabisa, hueleweki, jifunze sana kutumia dua za novena. Kuna ushuhuda mmoja, kuna mama mmoja alinitembelea kutoka mkoani. Ilikuwa tarehe 30, alikuwa na vurugu sana na ndoa yake. Akaniambia ameshafunga, ameomba, amefanya. Wengi hawapendi sana kujionyesha kwa sababu ni watu wengi, watu wengine ni watu wakubwa sana. Ndoa yake ilikuwa imevurugika, imefikia hatua walikuwa ni matajiri, mwanaume akaanza mpaka kuhamisha vitu ndani, anaondoa. Nikamwambia sasa dua ya novena huwa haishindi chochote. Unataka mwanaume aondoke ama arudi? Akasema ukweli mume wangu nimeteseka naye akiwa hana kitu. Na sasa hivi tumefikia hatua ya utajiri, ameanza vurugu. Nikamwambia sio yeye, ni roho, ni spirit. Inaweza kama alirukaruka kwa wanawake fulani akala malimbwata huko. Sasa tufanyeje tumrudishe? Mpendwa mtazamaji wangu, tulianza kufunga kuanzia tarehe 1 mwezi huu wa 7 mpaka tarehe 9. Ilivyofika tarehe 9 yule bwana akarudi pale nyumbani akachukua kila kitu na akamwambia, akapiga simu kwa mke wake. Wakati huo niko naye kwangu tunafanya dua ya novena. Akapiga simu kwa akamwambia kuanzia leo usije ukanitafuta. Kweli nikaamini ile hadithi ya Yesu Kristo alivyokuwa mlimani amefunga siku ya 40. Baada siku ya 40 shetani akamfuata akiwa na njaa, akamwambia ikiwa wewe ni mwana wa Mungu jitupe chini, geuza mawe haya yawe mkate. Na ndicho kilichotokea kwamba baada ya kufunga zile siku 9, yule mwanaume siku ya 9 alienda akabeba kila kitu, mpaka kila kitu akabeba. Nikamwambia tumeshamkabidhi Mungu, hii vita ni ya Mungu. Tumeshasoma dua ya novena, subiria ndani ya siku 40. Kwa hiyo mwanamume ameondoka wiki ya kwanza, wiki ya pili, wiki ya tatu akapiga simu kwa mke wake. Oh, mke wangu niliondoka na document, nimeamua nizirudishe hati nyumbani. Yule mama akanipigia simu. Nikamwambia si aliondoka? Lakini nikamwambia tumeshafanya dua, wala usiwe na wasiwasi, usihangaike wala usipambane kabisa. Yaani wewe unachotakiwa ni kufanya komboa ardhi, asije akaleta vurugu pale nyumbani. Haikupita tena kama siku mbili akapiga simu anaomba hela, anamwambia mke wangu, sijui nimekutana na bara gani, nimekutana na mkosi mkubwa, nahitaji hela, nahitaji unisaidie. Nikamwambia hapana, usimpe hela, subiri kwanza mpaka tuone siku 40 zimepita.
Kwa hii ndio nguvu ya dua ya novena, inapambana na tatizo lolote. Yule jamaa aliondoka kwa fujo kubwa, nikamwambia tulia wala usilie. Mama alikuwa analia sana. Ambia usilie, tumeshamkabidhi Mungu vita. Usipambane, tumeshafunga siku 9 tumetosha. Mpendwa mtazamaji wangu, yule bwana sijui alienda kukutana na pigo gani kule, bado hajanisimulia, lakini alipiga simu akiwa anaomba japo fedha kidogo. Mfikia mtu mwenyewe ni milionea, ni tajiri, lakini akapiga simu kwa mke wake anaomba amsaidie. Sasa huwezi kujua alikutana na jaribu gani. Nikamwambia hii ni wiki ya 3, subiria mpaka wiki 6 ndani ya siku 40. Siku 40 ndani ya wiki 6 atarudi mwenyewe tena kwa magoti. Kwa hiyo ndiyo nguvu ya kutumia dua za novena, inapambana na tatizo lolote gumu. Dua ya novena, unapomkabidhi Mungu vita, nimeshuhudia ukimkabidhi Mungu vita kwa macho yangu, Mungu anaweza akashusha pigo moja alilompiga mtoto wa Farao aliyekuwa amewakatalia wana wa Israeli kule Misri. Liko pigo moja tu. Nilisha kufundisha video nyuma. Mungu wakati mwingine huwa anatumia mapigo 4 au pigo moja tu ambalo litakuweka kwenye mstari ukanyoka kabisa. Naitwa Tabibu Lois, naamini katika sheria ya nguvu za asili, lakini pia naamini universe, naamini katika sheria ya nguvu za ulimwengu. Unaweza ukanipata kwa nambari ya simu kujumlisha 255622074 085. Asante kwa kunitazama. Kwa heri.